And what ni nini li happen? Like, ebu tell us how did you get yourself now before we proceed? Umevaa suruali.
Ah ah. Ya nini sasa? Na mtu ushazoea venye umezoea. Why change your lifestyle because people are telling you to?
So the main reason why uvangi suruali ni
Hii hata ina reason.
haujui umuhimu wake ama?
Umuhimu yake ni gani?
Eh.
Exactly. Just tell me. Huh?
Okay.
Na ina cover to the same place nguo ina cover ama? Ah, let's alinunua sasa ndo ika.
So wewe ukivaa bikini hauwezi vaa hiyo suruali yake.
Bikini si ni full set.
Oh.
Awe ni mchokozi sasa wewe. Wewe ni mchokozi.
So tell us, mulikuwa mmeenda out ama mulikuwa like it's your usual trend? How?
No. It's someone nimejua for quite a while. Juu tulijuana around April.
2025.
Yes. So the communication has been there. Lakini imekuwa on and off, on and off. It's someone I really knew. It's someone I really trusted. Juu
How did you know him?
Online dating.
Online dating. Which app? Ama ni random?
Nataka nikwambie. Tinder.
Motinda.
Motinda.
Mlikutana kwa Motinda?
Kwa Mutinda.
Aje Motinda, wewe unaunganisha watu alafu unawaajilia.
Mutinda. Imagine. Wame make sure nikaunganisha nchi mzima. Yes.
Well, crazy. That's crazy, man. So, this guy was on Tinder and he's married.
Yeah. Yes, he's married.
Okay. So there are married people there and they are on Tinder. Yo, ladies, check out your men. Wanatesa sana hapo kwa Tinder. Check out your ladies. Huyu alikuwa na date na ako kwa Tinder.
Mimi sikuwa na wewe. Mimi sikuwa na date.
By the way, you have a kid, right?
Yes, I have a 4-year-old.
Oh, 4-year old. And you are how old?
I'm turning 23 this year.
23, which means
Oh, sasa unataka kucalculate turudi huko.
Ni hesabu tu ya haraka haraka. 23, 4 years.
20.
So ulianza
Aha. Sekete.
sekete ukiwa 17.
Sekete.
Yeah? Ama hiyo ni 19.
Please.
Ni 19.
17. Yeah, around there, 19.
Not a bad age, by the way.
Yeah.
Yeah, 19 si kuna consent.
Si mbaya.
Mwenye alikula vitu si ni consent.
Si yao
Did you plan ama ilikuwa tu random tu?
Ilikuwa tu kitu random, ilikuwa kitu
So random guys, so mtu akiwa random akupiga ball, huo ni deadbeat.
inategemea.
Cause there's no way we'll meet randomly tu uipige row upate ball.
Aha. Aha. Alafu ukose kulea.
So like we didn't plan.
So mbona uli
Si wewe ndio ulitaka, maybe alifika bei ya row.
unatetea, unafaa utetee wanyonge, unatetea wengine bado.
Sasa tete huyu mwanaume mnyonge huyo mwenye alienda mbio.
Mgani huyo? Huyo kwenda.
Atafute anyongwe.
Ah, exactly, atafuta wanyonge. Mbona ulienda mbio? How, mbona ukuenda mbio ukiwa juu?
Mimi sijui, mimi I wasn't there. Si ndio itoe mpaka mtoi hapo, speed ilikuwa top.
No, yeah, so
Eh?
yeah, speed ilikuwa top.
Uliameshwa mwana.
I agree with you.
So, tell us about this Opande situation.
So, ni kitu tu imekuwa so dramatic. It's so messy to this point sahi. 'Cause venye hii kitu ilianza kutrend, I had to ask him why he did that. Na kwanza akadeny. He was, hata mimi imeniletea shida, my wife ameona mkono yangu, so hata mimi
Mkono na sauti.
mkono na sauti.
So nani alichomoa sura ya Opande? Kwa sababu kwa video sura yake haiko.
Walichomwa tu online. Wakenya walimtafuta hadi wakampata na sauti.
Kuna video ya trend vizuri.
Ah, ah.
Kuna video ya trend vizuri wewe ukicheza na msolombo ya Opande. Umecheza na msolombo.
Ah, sikucheza nayo sana. Huyo ni mtu wangu.
Na hiyo ni but before nani Opande acheze na kinywero, atuonyeshe kinywero.
Hapana. Ilikuwa before ama ilikuwa after? Ilikuwa after. That you
Or after asha kufunua nguo. And you, by the way, the big question in all these things, were you too drunk to notice he was recording you?
How will I see someone recording? Na nimelewa, nilikuwa na staga.
Because Jackie,
Plus kuna hii nili fulani alinipatia. Alafu let me ask.
but then you said you were drugged.
Let me ask. Huyu ni mtu wako venye sasa tumejuana naye for this long while, amekuja Kenya.
Msolombo. Cheki. Ilikuwa so ukicheza cheza na hii msolombo, Was it before or after amekuinua nguo?
It was after.
After. So ilikuwa imekataa kusimama. And by the way, okay, before we go to this, we make this thing serious, because this story iko na questions mob. Hiyo ilikuwa saa ngapi? Because kuna mwangaza.
Ilikuwa mchana. Yeah, it was around 3.
Where was that place? Like mnashikana msolombo, mwingine anafunua na nguo and people are seated around there.
It was in Donholm. Ah.
Ama it was a private?
It was a local pub. Ilikuwa tu kitu kadogo juu tumetoka kwa the main club, tumehama sasa. Hapo kulikuwa na around, kama watu walikuwa wengi, they were around 5 to 4 plus us.
So even the waiters did not have a problem.
I guess sasa the waiters sasa
Wanaona cheki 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 aga, hey, cheki aga man.
to really
Hey!
Haya. Sasa this is my person.
Yeah.
He has amekuja, ameniambia amekuja.
So mlipatana Tinder and you knew he's married.
Tukaanza kuongea, the conversation ikakuwa hivyo. Haya, I'm a lady. Tumepatana the first time. How am I supposed to dress? Alafu it's a club. Unajua kuna kuanga na nguo za club, kuna nguo za church. No, let me explain.
Okay.
Kuna nguo za church, kuna nguo za home. Yeah, unaona? So, but then that dress wasn't that short. Ni venye unaona I'm walking inapanda.
Then you are thick, so ukitembea inapanda.
Inapanda, it's stretching up. For a person who came na ni siku ya kwanza mnapatana naye na mmekuwa na hii conversation, aren't you supposed to look good or sexy or something?
Yeah. But again, honestly, yeah.
Honestly.
So he had already prepared you mentally that lazima pia itapigwa, si ndio? So mkienda kwa hii pub ilikuwa ishapigwa ama bado haikuwa imepigwa?
Si ndo tumefika sasa. Bado haijapigwa.
Eh, but alipiga.
Ah, alipiga saa ngapi? Na nilitoka hapo nikaenda.
Marion, kitu nakupendea ni wewe ni msee wa kuongea ukweli.
Akupiga. Imagine akupiga.
So unasema alionekana na kuingia
Hata akukanyaga hapo.
upande yawa upande. So